بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ningependa kuchukua fursa hii fupi adhim kubainisha machache katika mengi ambayo yanahitaji kubainifu zaidi, lakini kutokana na fursa na vile vile kutokana na shughuli kuwa nyingi, nimeamua kubainisha machache tuweze kupata mwangaza kwa yale ambayo yanadaiwa na kijana mmoja akijiita Saidi Al-Habsi Al-Ibadhi. Kwanza kabisa nimepata makala kutoka kwa ndugu yangu wa karibu, ndugu yangu Ali Sunna ambaye anaishi Omani. Yeye ni mtu wa kheri, Allah muhifadhi yeye na familia yake, na vile vile atukutanishe sisi Ahli Sunna kwa pamoja na yeye katika pepo yake tukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndugu yangu katika imani alinitumia barua au makala kwa njia ya WhatsApp, makala ambayo imefanyiwa tarjama na kutafsiriwa na Saidi Al-Habsi, kutafsiri makala ya Kiarabu iliyoandikwa na Ahmad Asiabi, mmoja katika wanawachuoni wa Kiibadhi. Lakini makala yenyewe inazungumzia kwamba kwa nini maibadhi au kwa nini maibadhi hatufungi mikono. Akaeleza humu hoja zake, na kama nilivyotangulia kusema, asili ya makala au kitabu asili ya makala hiyo ya Kiswahili ni kitabu cha Ahmad Asiabi, ni kitabu cha Kiarabu. Kwa hiyo ndugu huyu wa Kiibadhi amekifanyia tarjama kwa lugha ya Kiswahili ili maibadhi wenzake wajue kwa nini hawafungi mikono. Kwa kweli swali hili kwamba kwa nini maibadhi hawafungi mikono, mimi kwa haraka haraka nitajibu kwa sababu ya ujinga wao wa kutokujua hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana hawafungi mikono. Lakini tuangalie vile vile, kabla tujatoa jawabu la haraka kwa sababu ya ujinga wao, tuangalie hoja ambazo wamejiegemezea kwa nini wao hawafungi mikono. Yeye mwenyewe katika kitabu chake au katika makala yake akasema zimekuja ikhtilafu nyingi kwa madhehebu za Kiislamu juu ya sifa na namna ya kuswali, na akasema ikhtilafu kubwa ni mbili, ni kuinua mikono na kufunga mikono. Kisha akasema hadithi zilizokuja kufunga mikono ima dhaifu au ni hadithi zilizotungwa. Hayo ni maoni yake. Kisha katika hoja kubwa alizozidai yeye kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekataza watu kufunga mikono ni hadithi iliyopokelewa na imamu wao wa Kiibadhi al-Imam au Imamu Rabi ibn Habib katika musnadi wake, kutoka kwa Abi Ubaida, kutoka kwa Jabir bin Zaid, kutoka kwa Ibn Abbas, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi maarufu hii inajulikana hata kwenye vitabu vya Ahlusunna, hadithi hiyo ipo inayosema kaanni biqaumin yatuna min ba'di yarfa'una aydiyahum fi salati kaannaha adhnabu khailin shumusi, kwa kusema kwamba watakuja watu baada yangu mimi, qaumin yatuna min ba'di, watakuja watu baada yangu mimi, yarfa'una aydiyahum, wananyanyua mikono yao katika swala, kaannaha adhnabu khailin shumusi, kana kwamba wao ni mikia ya farasi waliohasi. Hii hadithi hiyo katika kitabu chao cha Musnad Rabi bin Habib Musnad Rabi cha Rabi bin Habib katika musnadi wake. Na nimetangulia kusema kwamba hadithi hiyo katika vitabu vya Ahlusunna pia ipo, lakini hadithi hii haikuishia hapo. Achilia mbali hadithi hii imetoka kwa Ibn Abbas, hadithi hii imepokelewa na Abdullah bin Umar, hadithi hii imepokelewa na Abdullah bin Mas'ud, hadithi hii imepokelewa inafanana Wail bin Hujr na Taliq bin Ali, Saad bin Malik, Ammar bin Yasir, na vile vile imepokelewa na Jabir bin Samura, Jabir ibn Samura. Hadithi iko kwenye Bukhari, matini nyingine ipo katika ya Sunan an-Nasai, ipo vile vile katika Sahih Muslim, hasa hasa katika Muslim. Katika Bukhari bado sijaiangalia, lakini katika Muslim ipo hadithi hiyo. Na wote hawa waliopokea masahaba Abdullah bin Mas'ud na Abdullah bin Umar na Saad bin Malik, Ammar bin Yasir, Jabir bin Samura, hadithi ina utilimivu wake, yani ina ziada mbele yake. Ziada yenyewe katika moja ya ziada Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tushiruna biaidikum, mnaishiria mikono yenu, kaannaha adhnabu khailin shumus, kana kwamba nyinyi ni mikia ya farasi walioasi. Mtume akasema idha sallama ahadukum, mmoja wenu akitoa salamu, falyaltafitu ila sahibihi, amwangalie mwenzake aliyekaa naye karibu, wala yu'miu biyadihi, wala asiishirie mikono yake. Onekana kwamba kutoa salamu na kuashiria mikono, jambo hilo limekatazwa katika hadithi hiyo ambayo imepokelewa na Samura. Samura ameeleza kwamba watu wakiitikia salamu wala wasionyeshee mikono yao kama vile wengine wanaofanya kama vile indicator. Na hapa imetumikia katika, ametumia kama vile ngamia walioasi, labda wanakwenda mbio kadha. Kadhalika hadithi hiyo ya Jabir bin Samura ina ziada nyingine, asema kunna idha sallaina ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kunna salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Asema tulikuwa tutakaposwali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam tunasema salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, na akaishiria biashara biyadihi, akaishiria kwa mkono wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alama tu'minuna biaidikum kaannaha adnabu khailin shumusin innama yakfi ahadakum, inamtosha mmoja wenu an yadaa yadahu ala fakhidhihi, kuweka mkono yake kwenye mapaja yake, thumma yusallim, kisha anatoa salamu ala akhihi man ala yaminihi wa shimalihi, kwa ndugu yake yule ambaye kwa kulia na kushotoni kwake. Kwa hiyo masahaba takriban sita wote wamepokea kwamba hadithi hii utilimizo yake ni kuhusiana, Mtume alizungumza katika salamu, watu wasinyanyue mikono katika salamu. Na haina maana katika salamu ikikatazwa katika salamu basi sehemu nyingine haifai kuinua. Haiko hivyo, kwa sababu dini ni pana. Ukiangalia katika sehemu ambayo inafaa kuinua mikono, hadithi katika Bukhari Mtume Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hadithi sahihi, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imam al-Bukhari amesema babu raf'i al-yadaini fi at-takbirati al-ula ma'a al-iftitahi sawa. Kutoka Abdullah bin Salama an Malik an Ibn Shihab an Salim bin Abdullah an abihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi, alikuwa akinyanyua mikono yake hadhwa mankibaihi, usawa wa mabega yake atakapofunga, idha ftataha salata, atakapofungua swala. Wa idha kabbara lirruku'i, na atakaposema takbira wakati anapokwenda kurukui. Wa idha rafa'a rasahu min arrukui, na akinyanyua kichwa chake kutoka kwenye kurukui, rafa'ahuma kadhalika aidan, mikono yake anainyanyua vile vile. Waqala samia Allahu liman hamida, na anasema ee Mola wetu, amezisikia sifa za mwenye kumsifu, amezisikia Allah sifa za mwenye kumsifu. Rabbana walakal hamd, ee Mola wetu ni zako sifa njema. Hiyo hadithi kaipokea Abdullah bin Umar kutoka an Salim bin Abdullah an abihi, na vile vile kutoka kwa hadithi nyingine katika Bukhari vile vile, hadathana Khalid bin Abdullah an Khalid an Abi Qilabah annaha au annahu raa Malik bin al-Huwairith an Abi Qilaba, kwa kwamba yeye au kama mambo yalivyo amemuona Malik bin Huwairith idha salla kabbara wa rafa'a yadayhi, atakaposwali anasema Allahu akbar na ananyanyua mikono yake. Na hadithi nyingi kama vile kutoka kwa Ubaidillah an-Nafi an Ibn Umar kadhalika. Kwa hiyo takriban hadithi hizi 8 katika Sahih Bukhari au zaidi ya hapo, zote zinaishiria kwamba watu watakaposwali wanyanyue mikono yao. Na vile vile si kunyanyua tu, hata masala ya kufunga mikono. Kana an-nasu yumaruna an yad'a ar-rajul yadahu al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi as-salah. Mtume sala alikuwa akiwaamrisha kutoka Sahl bin Sa'd qala, amesema walikuwa watu wakiamrishwa kuweka mikono yao wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto kwa dhiraa zake katika swala. Hadithi katika Bukhari. Na vile vile hadithi nyingine kama vile kwamba katika sunani al-anbiya, katika sunna za bwana, sunna za mitume zote, mojawapo zilizotajwa ni kuweka mikono kwenye, kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto kwenye swala. Sasa wao kwa nini hawafungi na kwa nini hawainui mikono? Ni kwa sababu ujinga wao. Hadithi wanaitegemea hii katika Musnad Rabi bin Habib. Kwanza hii Musnad Rabi bin Habib ni musnad majhul, ni huyu mtu mwenyewe hajulikani katika watu wa riwaya, watu wa jarh wa ta'dil. Ikiwa sasa pia anajulikana na hadithi hiyo ipo kwetu, pia ipo hadithi, lakini masahaba wote wamepokea hadithi hii ndani ya salam, katika kitako mwisho unapotoa salam usinyanyue mikono yako. Wao wakaupatia kwa sababu washazoea kuswali kama vile askari au kama vile mti kudinda. Wao ndio wameona kwamba hili jambo kwa wao ndio wanalipa nguvu kutokana na hadithi hii. Kwa kweli kwa hapo mmefilisika, wala halijawapa nguvu hadithi hiyo. Jingine wanasingizia kwamba al-Imamu Malik vile vile ameacha kufunga mikono. Tunasema al-Imam Malik ibn Anas katika kitabu chake Al-Muwatta amepokea hadithi ya Wa'il bin Hujr inayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweka mikono yake kwenye kifua chake, mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto, ala sadri, kwenye kifua chake. Ahlul ilmi wanazungumza alhujjatu ma rawahu, hujja ni kwa kile ambacho amekipokea, walaysa ma raahu, sio kwa yule ambaye aliyemuona au uliomuona. Kwa sababu umeona amekwenda kinyume na hadithi, huwezi kumfuata mtu, unabidi ufuate hadithi. Kitu kingine, huyu bwana akasema kwamba vile vile masunni Kisha akasema kwamba na madhehebu nne wameweka hadithi za kuitikia amin. Eti madhehebu nne wameweka hadithi za kuitikia amin. Tuambie nyinyi maibadhi, sio madhehebu nne ndio ambazo zimeweka hadithi za kuitikia amin, bali amin ipo sio kwa madhehebu nne tu peke yake, isipokuwa kuitikia amin ni moja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Labda tuziangalie hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefundisha kuitikia amin. Al-Imam al-Bukhari ameweka milango miwili katika sahihi yake al-Bukhari. Sahihi al-Bukhari ni kitabu ambacho chenye kutegemewa na Waislamu wote na hadithi zote zake ni sahihi. Babu jahri al-imami bit-ta'min, huu ni mlango wa kudhihirisha imamu kusema amin. Kusema nini? Amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Abu Huraira, hadithi hii imepokelewa hadathana Abdullah bin Yusuf qala akhbarana Malik an Ibn Shihab an Sa'id ibn Musayyib wa Abi Salamata